Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na listi ya watu ambao Marioo ameamua kuinvite katika tukio lake. Nadhani utakuwa unajiuliza tukio gani, lakini katika video iliyopita tumeshaelezea kwamba Marioo bwana ana event ambayo hii ni event inayohusiana na swala la kuachia album. Hii itakuwa ni albamu ya pili, albamu ya pili Marioo anaiachia kwa sababu ya kwanza ilikuwa inaitwa The Kid You Know, The Kid You Know TYK au vipi bwana? So ilifanya vizuri, ilipokelewa vizuri sana, ilifanyika Mlimani City na tulikuletea update zote kuhusiana na kuachiwa kwa albamu hiyo. Sasa this time around ni kwamba kuna albamu nyingine tena ambapo hii inaitwa The God Son, yani kijana wa Mwenyezi Mungu au vipi bwana? Hii ni exclusive listening party ambayo itafanyika siku ya tarehe 29 kwa mujibu wa yeye mwenyewe Marioo alivyoeleza. Kwa hiyo Marioo pia ametoa introduction ya wasanii ambao watakuwepo humu ndani. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba nimekutajia wasanii takriban saba ambao watakuwepo katika albamu yake. Kuna international collaboration humu kutoka kwa wasanii kutoka Ghana kama vile King Promise, kuna Patoranking kutoka Nigeria, Bien Soul kutoka Kenya, Ken Soul kutoka Rwanda, lakini pia kuna Harmonize, kuna Aslay, Alikiba pamoja na Stanz kutoka Tanzania pamoja na Joshua Baraka kutoka Uganda. Umeona bwana, hizo ni collaboration. Pia kutakuwepo kuna maproducer ambao wameshirikiana kutoa dongo hili, wako maproducer takriban nane. Umeona bwana maproducer nane wa ndani na nje ya Tanzania wote wameshirikiana kwa ajili tu ya kuproduce ngoma hiyo. Vyote hivyo tumezungumza katika video iliyopita. Kwa hiyo siku ya tarehe 29 ndo siku ambayo Marioo atafanya listening party na kwa mujibu wa introduction, kwa mujibu wa comments ambazo tumekutana nazo kuhusiana na ujio wa albamu hii, inaonyesha wazi kabisa kwamba Marioo amejipanga, anataka kuja na jambo kiutofauti kabisa au vipi bwana. Lakini pia vile vile tumeshuhudia mengi mazito ambayo Marioo ameamua kuyafanya. Kuna collab humo ndani kama nilivyokuelezea kwamba kuna collab ya Bien Soul, msanii mzuri sana kutoka Kenya, kuna collab ya Harmonize, msanii bora kutoka Tanzania, pamoja na Alikiba, mmoja kati ya the great artist hapa Bongo ambaye ana experience kubwa sana katika industry. Hao wote ni washikaji wa Marioo. Watu wengi sana wamelalamika kwamba Diamond kwa nini hayupo. Tunafahamu kwamba Marioo na Diamond hawana collab ambayo imetoka public, lakini inasemekana kwamba kulikuwa kuna project ambazo walikuwa wanatakiwa wafanye pamoja, na kilicho happen inasemekana kwamba Marioo bwana alifanya kabisa collab na Diamond, lakini Diamond amezuia hiyo ngoma haijatoka. Hizo ni tetesi, vitu ambavyo vinasemekana. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini The Godson album tayari, na hapa nataka nikutajie list ya watu ambao yeye Marioo amewaalika. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Marioo bwana ni msanii mkubwa tu hapa Bongo katika hii new generation, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Umeona hata katika zile big three huwaga wanamwekaga Marioo humo ndani. Ukimzungumzia Harmonize, Alikiba na Diamond, sometime huwaga Alikiba wamtaja wanamtaja Marioo. Umeona? So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo yuko na potential katika industry ya muziki. Sasa Marioo bwana ana lengo la kuwakusanya wasanii wote katika uzinduzi wa albamu yake. Yanataka awepo Diamond, awepo Alikiba, awepo Harmonize katika uzinduzi wa albamu yake. Sasa tunataka tuone, je, siku hiyo ya tarehe 29 ataweza kweli hawa wote watahudhuria? Kwa sababu tunafahamu kwamba tukio kama hilo halijawahi kutokea, yani katika event moja tukamwona Diamond, Alikiba na Harmonize on the same place. Hiki kitu alikifanyaga Magufuli peke yake, yani mheshimiwa hayati Magufuli kipindi yuko madarakani alishawahi kuwakusanya hawa vijana wote katika meza moja, unaelewa? Yani Mheshimiwa Magufuli alishawahi kumkusanya Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize wote akawakalisha meza moja, kitu ambacho hiyo historia haijawahi kujirudia tena mpaka leo. Je, Marioo ataweza kufanikisha hilo? Kwa sababu wote hao amewa invite. Umeona bwana. So nataka hapa nikutajie invitation ya wasanii ambao wako invited katika hii album, katika listening party ya hii album. Hapa bwana kuna AY Jux, Juma Jux, yupo Barnaba, yuko Joh Makini, Aslay, Darasa, Diamond Platnumz, Nandy, Alikiba, Young Lunya, Zuchu, Harmonize, Jaiva, Jinako, Mbosso, Billnass, Chino Kid. Tunafahamu kwamba Chino watu wanasemaga kwamba ana ugomvi na Marioo bwana, kuna kabifu kanaendelea ikapelekea mpaka Marioo akaposti katika Insta story kwamba Chino alituma watu wamwekee sumu, Marioo akaenda mpaka kulazwa. Kwa hiyo kuna kabifu fulani hivi kalikuwa kanaendelea, lakini inaonyesha kwamba vile hakuna baya kati yao, kwa sababu kama Marioo amemuinvite katika uzinduzi wa albamu yake, this means kwamba wamemaliza hayo matatizo yao. Hivi ndio inavyotakiwa bwana. Lakini Chino pia amealikwa, G Nako, Rayvanny, Chege, Jaiva, Dula Bila, Moni Centrozone, Vanilla, Madi, Billnass, Whozu, Jay Melody, Meja Kunta, Dogo Janja, Coy Mzungu, Ndaro. Hawa sasa ni macomedian nadhani. Coy Mzungu. Hiyo tumeshamaliza list ya wasanii wa Bongo Flava hapo kwa Dogo Janja. And then kwenye upande wa macomedian kuna Coy Mzungu, Ndaro, Mr Mwanya, TX Dula, Shafi Chenjeu, Navi, Mr Navi, alafu kuna Kimeumana, Steve Mweusi, Leonardo, Joel Master, Chad Talent, Eliudi Kipotoshi na Mzee Shayo. Hao wote wako invited katika uzinduzi wa album ya Marioo. Huo ni upande wa comedian, lakini pia kuna wasanii wengine hapa kama vile Ommy Dimpoz, Maua Sama, Country Wizzy, Tommy Flavour, Ibra, Kusa, Lavalava, Mocco Genius, Dayo, D Voice, Loni Boy, Platform na Fina. Bado kuna maproducer ambao pia wamekuwa invited katika listening party ya Marioo. Hapa kuna Estukizi, Aba Process, kuna Cannibal Creator, BLVCK, Black V, alafu kuna Beats, okay, Black, okay, Black Beats kwa kifupi. Okay, jina kidogo lilikuwa gumu hili. Haya, kuna Sky, kuna Tracks, kuna Mnene Tron, Mr LG Pablo huyo, Mr T Touch naye pia ndani. Umeona bwana? Haya, lakini pia sio hapo tu, kuna ma DJ ambao pia wamekuwa invited katika listening party ya Marioo wakiongozwa na DJ Ali B, DJ Sama, DJ Jose, DJ Omi Crazy, DJ Vasley, DJ Ifi, alafu kuna DJ Jazzy, kuna DJ K3, DJ Juki, DJ Tony na RJ the DJ. Lakini pia kuna DJ Hamidu, T-Boy 360, Kibo, DJ Kid Lax, DJ D Omi, DJ Zero, DJ YLB, kuna Mchapi Shifter, alafu kuna DJ Daddy, DJ Senorita, DJ China, DJ Papei, DJ Skadi, bila kumsahau DJ Mkuzi na Baby Drama na DJ Unlimited. Wote hao wako invited. Ukiachana na hao pia nakupa listi tena ya baadhi ya media personality, ambapo hapa kuna Millard Ayo, kuna Sky, kuna Adam Mchomvu, kuna Lil Omi, kuna Johnny Joe, kuna Elmando, kuna Alia, kuna Baba Levo, kuna Dula, kuna Mwijaku, Mina Ali pamoja na Kennedy. Umeona? Alafu kuna B Dozen, kuna Rich Msafi, kuna Jack Charles, kuna Fido na Samio, kuna Motown Sanya, Lolo, Jamal April pamoja na Amigal. Umeona bwana eh? Hatujamwona Lil Ommy hapa au? Okay, yeah, of course Lil Ommy naye pia yupo. Baada ya Mchomvu kuna Lil Ommy na Jonijo. Yeah, so hao ndo watu ambao wamekuwa invited katika hii listening party ya album ya Godson ya Marioo. Lakini nataka nikuachie swali kwamba je, tumeona mwanzoni kabisa awali ni kwamba Marioo amemwalika Diamond, Alikiba na Harmonize. Je, unahisi nani hatotokea au wote watatokea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.